Inapofika tarehe 26 mwezi wa 4 huwa tunasherekea siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Hii ni kutokana na jitihada kubwa za kizalendo za waasisi wa taifa letu, yaani Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na hayati Abedi Amani Karume. Walifanya jitihada bila kujali maslahi yao, lakini ukweli usiopingika, sherehe za muungano zinasherekewa na bara zima la Afrika, lakini pia zinasherekewa na dunia nzima, kwani muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano wa kihistoria, lakini pia umebaki kuwa sehemu ya rejea kwa mataifa mbalimbali. Ukiangalia katika historia, zipo nchi nyingi sana zimejaribu kuungana, lakini hatimaye zikasambaratika. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Senegal na Gambia ziliungana mwaka 1982 na ilipofika mwaka 1989 zikasambaratika. Ukiangalia nchi kama ya Somalia na Djibouti ziliungana lakini baadaye zikasambaratika kwa sababu ya baadhi ya mataifa wao wanaona kwamba wana hatimiliki ya hii dunia, wanafanya mbinu na hila kuhakikisha mataifa yale yaliyoungana yanasambaratika. Lakini ukiangalia hata nchi za Uarabuni unakutana Syria na Misri ziliungana, lakini muungano wao baadaye ukasambaratika. Ukiangalia kama nchi kama Ghana ziliungana na Mali, ziliungana na Guinea, baadaye muungano wao ukasambaratika. Hata nchi za mabara mengine kama bara la Asia ziliungana zikaunda umoja wa Kisovieti, yani USSR, lakini mwisho wa siku muungano wao ilipofika mwaka 1991 ukasambaratika. Hivyo basi muungano wa Tanganyika na Zanzibari ni muungano unaopaswa kudumishwa na kurithishwa kwa kizazi hadi kizazi, kwani unabaki kuwa alama ya upendo na mshikamano ambapo baadhi ya mataifa wameshindwa kufikia. Lakini kama wanavyosema Waswahili kwamba ukistajabu ya Musa utaona ya Firauni. Hata nchi ambazo zilikuwa ni nchi moja zina ramani nzuri, kwa sababu ya njama na hila ya mataifa ambayo yanadhani yana hatimiliki ya hii dunia ziliweza kusambaratika. Kwa mfano, ukiangalia nchi ya Sudani ilikuwa ni nchi kubwa, ina ramani nzuri na wakati inaongozwa na Omar Bashiri, lakini kutokana na mbinu za baadhi ya mataifa wanaoingiza silaha na kuleta chuki na uchonganishi wa kisiasa na kikabila na kidini, walisababisha mgawanyiko, na ilipofika tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2011 Sudani iligawanyika vipande viwili, pakatokea Sudani Kusini na Sudani. Lakini hata nchi baada ya kugawanyika, nchi ya Sudani Kusini ilikaa muda kidogo tu ikaanza vita vya wenyewe kwa wenyewe. Rais aliyeingia madarakani Salva Kiir alianza kuhasimiana na makamu wake wa rais Riek Machar, na mpaka sasa Sudani Kusini haijatulia. Lakini hata Sudani iliyobaki baada ya Sudani Kusini kujitenga, nayo iliingia kwenye mgogoro. Jeshi lililompindua Omar Bashiri likiwa likiongoza nchi lilianza kuhasimiana na wanamgambo wa RSF wanaongozwa na Jenerali Dagalo, na mpaka sasa hivi Sudani haijatulia. Ukifika Sudani, suala la kukuta makaburi ya halaiki ya pamoja ni jambo la kawaida, ni kwa sababu ya vita vinavyoendelea kila siku, na hii yote ni kwa sababu ya baadhi ya mataifa yanayoona kwamba yana hatimiliki ya hii dunia, yanafanya kila aina ya hila, kila aina ya njama ili yaweze kuchukua dhahabu na baadhi ya malighafi kutoka kwenye bara la Afrika. Lakini pia ukiangalia nchi kama Ethiopia ilikuwa na ramani nzuri na Eritrea ilikuwa ni jimbo lake, lakini kwa sababu ya hila na njama, mwaka 1993 Ethiopia iligawanyika na kupata nchi ya Eritrea, na mpaka sasa Ethiopia na Eritrea ni nchi mbili tofauti. Hivyo basi, muungano wa Tanganyika na Zanzibar ni muungano ambao tunapaswa kuulinda kwa uzalendo mkubwa sana, kwani bila kufanya hivyo mataifa yanayozani kwamba yana hatimiliki ya hii dunia yatafanya mbinu na wivu wake kuhakikisha kwamba wanaisambaratisha taifa la Tanzania.